Ni familia ya Sarah Aruwa mwenye umri wa miaka 24. Msichana huyo alipatikana ametolewa uhai na mwili wake kutupwa katika kichaka kimoja huko Githunguri, Kiambu. Mamake Bi Helen Aruwa, dadake Sylvia Onyango pamoja na jamaa yao Edith Haemba, Jumapili ya leo wamekuwa hapa nyumbani wakitafakari yaliyomfika Sarah, mwanafunzi wa chuo kikuu cha USIU hapa Nairobi. Ripoti zinasema kwamba Sarah amekuwa akibezwa sana na mvulana mmoja katika chuo hicho akimtaka uhusiano wa kimapenzi. Mara ya mwisho kijana huyo alionekana akizungumza na Sarah katika maktaba ya chuo hicho alasiri ya Alhamisi tarehe 28 mwezi uliopita wa Juni mwaka huu 2012.
Muriithi ndiye walikuwa na Sarah kwa library. From the evidence or the information we got from a friend, Sarah's friend, Muriithi ndiye aliongelesha Sarah if maybe urafiki. Na Sarah akamwambia, "You are my junior, such a thing, me I'm not interested." So thereafter, Muriithi alikuwa anatumianga with the now this Duncan anamtumia Sarah texts if they would meet.
Tarehe 30 mwezi wa Juni, Sarah anaripotiwa kupokea mgeni chumbani mwake anakoishi katika mtaa wa Roysambu. Mgeni alikuwa ni mshukiwa mkuu wa kifo chake, Duncan Mureithi, ambaye pia ni mwanafunzi katika chuo cha USIU, aliyefanikiwa kumshawishi waende kwenye dhifa fulani. Papo hapo ndipo masaibu ya Sarah yakaanza, kama anavyotusimulia mamake Bi Helen Aruwa baada ya mwanawe kujipata mikononi mwa watekaji nyara.
Moyo ikatunda, nikaambia hebu nimnipe Sarah. So wakanipa Sarah. Sarah was like panicking. Akaniambia, "Mami, si umejua wamenichukua." Alafu wakanyang'anya Sarah simu. Ndio baadaye wakasema leo jioni uwe pesa imetufikia.
Tunapokutana na afisa wa usalama wa chuo cha USIU Boniface Koech pamoja na afisa mkuu wa mawasiliano chuoni humo Jane Muriithi Thomas, wanatueleza jinsi wanafunzi wa chuo hicho wanafahamu umuhimu wa kuacha ujumbe nyuma kuhusu waendako na yule wanaoandamana naye.
Actually, I got the news from Jim, my husband, because my mom had called him. Then he called me and told me to call my mom and calm her down. I actually didn't call her first. I called Eric Kireibe. They're actually my clients. So I was thinking the first thing is go to the police.
Na Sarah alifanya vivyo hivyo kabla ya kuondoka na mshukiwa Duncan Muriithi Livingstone. Aliacha nyuma maandishi yaliyoonyesha bayana alikuwa akiondoka na mtu ambaye yamkini alimhadaa jina lake awali, kwani hapa aliondoka na Daniel Muriithi mwenye nambari za simu hizi ambazo hatimaye ziliponaswa kwa njia ya M-Pesa, majina Duncan Muriithi yalidhihirika wazi na uongozi wa USIU kumnasa mara moja.
Unfortunately for us is that we have a very stringent security measures where we have all students before they leave their form residence, whether it's within campus or outside campus, the details of who they're going with, their names and numbers. So when the relatives went to her house, they found the details, and then that's how we were able to trace back.
Mchezo huu ulihusisha watu watatu: Duncan Muriithi Livingstone aliyemshukiwa mkuu, mwenzake Eliud Omari waliyeshirikiana naye kukodisha teksi ya kumtorosha marehemu Sarah, na Winnie Wairimu wa taasisi ya sayansi ya teknolojia ya Kiambu. Winnie ambaye ni mwandani wake Duncan alifichua njama waliopanga Duncan na Eliud, akisema si mara ya kwanza kwa njama kama hizo kutekelezwa na vijana hao, yeye Winnie akitumiwa kama mweka hazina. Jamii ya marehemu Sarah imekuwa ikihangaika katika kituo cha polisi cha Githunguri tangu wiki iliyopita, na sasa washukiwa watatu wametiwa nguvuni kuhusiana na mauaji hayo. Mamake Sarah akitaka haki itendeke baada ya kumpoteza mwanawe aliyekuwa miongoni mwa mapacha watatu. Sarah Aruwa alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha USIU hapa Nairobi, akiwa katika mwaka wake wa 4 akisomea masuala ya uhusiano wa kimataifa. Na sasa swali ibuka ni je, usalama wa mwanao shuleni uko vipi wewe mzazi na mlezi? Frank Otieno, KTN Leo Jumapili.